Jina la Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ameturuhusu tena tuwepo kwenye ibada ya siku hii ya leo. Naomba nimshukuru Mungu nikuletee mtumishi wa Mungu, ikiwa ni wiki yetu tunaendelea na maombi yetu kuliombea taifa, kuomba rehema kwa ajili ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya viongozi wa kiroho na wa kimwili. Na tuko hapa kwa ajili ya kumwita Mungu ili Mungu alirehemu taifa kulingana na yale ambayo yamemuuzi kwa sababu ya uasi wa wanadamu, kwa kuwa yeye Mungu ni mwingi wa huruma, anaweza akarehemu, anaweza akaponya, anaweza kuponya viongozi, anaweza kuponya raia, anaweza kuponya taifa, na hasira yake ikageuka endapo tutaendelea kumwita na kumuomba kwa dhati na kwa kudhamiria. Amen. Amen. Maana anasema ikiwa watu wangu, katika ile Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia mbaya, Mungu ameahidi kusamehe, ameahidi kuponya nchi. Kwa hiyo tuombe kwa kudhamiria, tuombe kwa kumaanisha. Unajua, unapoomba kwa ajili ya inabidi uchukue. Tunamwona mwanamke mmoja katika Biblia, katika Samueli wa kwanza ile sura 25, anaitwa Abigaili. Huyu mwanamke anachukua uovu wa mume wake, anaomba, anasema, juu yangu, juu yangu na uwe uovu huu, usilitazame kosa la mtu huyu. Ndio maana hasa ya kusimama badala ya mwingine, unabeba dhamana ya lile tatizo, kama Yesu alivyobeba dhamana yetu sisi wanadamu. Anasulubiwa, anateswa, anafanyiwa jeuri wakati hakustahili kuyapata hayo yote, lakini anasimama kuwa advocate wetu, anasimama badala yetu, ili kwa kupigwa kwake sisi wanadamu tuponywe. Kwa kupigwa kwake mimi niponywe. Kwa kupigwa kwake wanadamu tuponywe. Tusimame. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru. Sante kwa neema yako ya pekee na kwa mkono wako ulio hodari. Tunakushukuru tena Bwana wa rehema na uliyetukuka, uliye mwingi wa huruma. Baba, tupo hapa kama nilivyoeleza. Bwana, tunakusihi ukasikia toka mbingu zako teule, ukasamehe nchi yetu, ukasamehe taifa, ukasamehe viongozi wa kiroho na wa kimwili, ukasamehe Watanzania wote, ukairehemu dunia yote. Wewe ndiwe Mungu uliyeumba wanadamu wote kwa sura yako na kwa mfano wako. Baba, tunakushukuru. Mtumishi wako anasimama kwa ajili ya huduma za kiroho, umtumie utakavyo. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako. Lakini pia pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba na mama yetu. Jipigie nawe makofi mwenyewe, ila ya kwako umejipigia vizuri, wengine ukawapunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji kujifunza neno la uzima. Sema neno la uzima. Sema neno la uzima. Haleluya. Sababu muda wetu umekimbia kidogo, msalimie kwanza jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Tunahitaji tujifunze neno la uzima. Mwambie jirani yako neno la uzima. Mwambie jirani yako tena neno la uzima. Andika somo letu la leo, nguvu ya maamuzi. Andika somo letu la leo, nguvu ya maamuzi.
Andika somo letu la leo linaitwa nguvu ya nini? Ya maamuzi. Mwambie jirani yako nguvu ya maamuzi. Ongeza sauti tena, mwambie nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya maamuzi. Kama mama alivyotangulia kusema, huwezi kuombea jambo lolote usipokuwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hauwezi kufanya kitu chochote kama hauna maamuzi. Amen, amen. Haleluya. Hata kuja ibadani kuna maamuzi yamefanyika, ndio maana ukaja mahali hapa. Na kuna wengine wameshindwa kuwa na maamuzi ya kuja, ndio maana unaona hawajaja. Haleluya. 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 Weka mkono wako kichwani, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie ninapojifunza niweze kuelewa, nipate kufahamu katika jina la Yesu. Inawezekana sina maamuzi yangu binafsi, ila nisaidie niwe na maamuzi ya kwangu mwenyewe. Amen. Haleluya. Kitu kinachoitwa maamuzi, kwa lugha nyingine watu wanakiita utashi. Amen, amen. Au kwa lugha nyingine watu wanaita nafsi. Hiyo ndio inaitwa nini? Maamuzi. Amen, amen. Na kwa sababu hiyo leo tunataka tujifunze vitu vichache, lakini ili Mungu atusaidie tuweze kuomba. Amen, amen. Haleluya. Sasa tunataka tuangalie kwanza kwenye kitabu cha, andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 40 hadi wa 46. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 40 hadi wa 46. Tutaenda polepole, unisikilize vizuri, muda wetu tulionao tunaamini kabisa utatutosha, lakini kuna kitu kipya kitafanyika kwa ajili yako. Amen, amen. Kitabu cha Samueli wa ngapi? Samueli wa kwanza na ile sura ya 17. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3 twende. Akaichukua fimbo yake mkononi, mawe laini matano katika kijito cha nini? Cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamwangalia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdhalau. Sema akamdhalau. Ehe, tuendelee. Kwa kuwa ni kijana mtu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani nani? Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyuma yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumu na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame hapo tu kidogo. Haleluya. Huyu kulikuwepo na huyu mtu anaitwa Goliati. Amen, amen. Huyu Goliati alikuwa ni tishio sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa kina Goliati wanatoka kwenye ukoo mmoja unaoitwa ukoo wa watu wa Manefri. Unanisikia eh? Manefri, watu wa kutisha wanaoitwa majitu. Kwa mfano ukisoma Biblia utakuta inaeleza upanga wake ulikuwa na uzani mkubwa, lakini alikuwa ni mtu aliyepanda juu, mrefu, ana mkono mkubwa, ni mtu anayetisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake wote na Daudi walikuwa wameamua kujificha kwa sababu wanamuogopa nani? Wanamuogopa nani?
Wanamwogopa nani? Goliati ambaye alikuwa anatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipomwogopa akatokea mtu mmoja anaitwa Daudi. Sema mtu mmoja anaitwa Daudi. Alipotokea Daudi, Daudi yeye wala hakuwa na kifaa chochote. Unanisikia eh? Isipokuwa tu akachukua mawe mangapi? Matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na fimbo tu. Amen, amen. Lakini Daudi ndani ya moyo wake alikuwa na maamuzi ya kuamini kile alichokuwa nacho kwamba kina nguvu, kinaweza kikatenda kazi na kikatoa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kilichomsaidia Daudi kufanya ile vita, ndani yake alikuwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wewe hapa sasa hivi ukiona kuna mtu ana bunduki alafu tukakupa mawe matano, tukakupa na kafimbo, tukasema nenda umshambulie huyo mtu, utasema mnataka kuniua sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani yako haukuwa na maamuzi. Sasa nisikilize, maamuzi yanachokifanya katika maamuzi, waga Mungu anatoa muujiza. Katika maamuzi kuna muujiza unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipoamua kuchukua yale mawe matano, akaamua kuchukua ile fimbo yake, lile jiwe lilipata nguvu ambayo sio ya kawaida. Halikuwa na jiwe la kawaida, maana kulikuwemo na nguvu ndani yake ambayo ilikuwa inaambatana maamuzi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikatokea kumpiga yule bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, silaha nilionayo ninaamua kuitumia kwa jina la Yesu. Kazi nilionayo niitumie kusababisha mambo makubwa kwenye maisha yangu. Huduma nilionayo niamue kuitumia isababishe mambo makubwa. Biashara nilionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu pamoja na mimi, fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 6. Kama umepata hapo nisikie amen. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 na sura ya 7 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Nafikiri itakuwa vizuri tukianza na ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi tuanzie wa 3, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Ehe. Basi palikuwa na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mwambie jirani yako, mbona unataka kukaa hivyo hivyo hadi ufe? Ongea kwa sauti. Wakasemezana wakoma, kwa nini tunakaa hapa hadi tufanyeje? Hadi tufe. Ehe, mstari wa 4. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa umo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Aya, twende tukaliendee jeshi la nini? La Washamu. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washamu. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washamu, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washamu kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Waliokuwepo jana, mama alizungumzia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa sasa watu wakoma wako nne, kama mama alivyoeleza jana, hawana mikono, hawana nini, lakini walipokaa pale wakaanza kushauriana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Wakaanza kushauriana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Wakasema twende mjini. Wakasema humo mjini ndio kuna njaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakasema tukiendea tufanyeje sasa? Wakasema twende kwa wale Washami ambapo wana chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amua kwenda palipo na muujiza wako. Amua kwenda palipo na muujiza wako. Amua kwenda pale ambapo kuna muujiza wako, wala usiogope. Hata kama wakisema haiwezekani, wewe amua kwenda. Maana Bwana anasema, hata wao wakoma wakasema, hata tukiamua kukaa hapa tutafia hapa hapa, bora tuamue kwenda kule ambapo kuna muujiza, twende kule ambapo kuna chakula. Wakiamua kutupa watupe, wakiamua kutuua watuue, lakini tumekufa, tunapambana. Waswahili wanasema mwanajeshi hufia vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanajeshi anafia wapi? Vitani. Yaani mwanajeshi kufa hayuko vitani ni hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, ni hasara kubwa. Hao sasa wakoma wakaenda. Nisikilize, unapoamua kuanza kutumia kile ulicho nacho, kuna ongezeko la Mungu linatokea linakusaidia. Kuna uwezo mpya wa kimungu unatokea unakusaidia. Kuna nguvu ya Mungu inatokea inakusaidia, maana ndani yako umeamua. Kama hujaamua, hakuna muujiza utakaopata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaamua, hakuna mahala popote Mungu atakapokusaidia. Kama hujaamua, msaada wa Mungu hautaupata mpaka wewe uamue kutoka ndani ya moyo, na Mungu anatokea anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hawa watu walipoamua, Mungu akabadilisha yale maamuzi yao, pamoja na udogo wao waliokuwa nao, pamoja na uchache wao waliokuwa nao. Mungu akageuza ule mwendo wao ukawa kama mwendo wa mafarasi, wakawa wanasikia ni farasi, wakawa ni wanasikia ni nguvu ya ajabu. Na mimi nakuombea Mungu asababishe maombi yako yasikilizishe kishindo kwa maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Nami ni maombi yangu, Mungu akusababishie kishindo kwa maadui zako, asababishe kishindo kwa maadui zako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ila ukiamua, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako amua. Mwambie jirani yako amua. Mwambie jirani yako amua. Hasha alikuwa anapata taarifa. Kwa hiyo anaelekeza jeshi la Israeli, nenda mkapange pale, panga pale. Kila wale wanajeshi walipokuwa wanakuja wakawa wanapigwa, wakija wanapigwa. Baadaye wakaanza kujiuliza, kati yetu ni nani anayetoa siri mpaka tuwe tunapigwa? Mtu mmoja akasema, Bwana yetu, hakuna mtu anayetoa siri, ila kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Yule Elisha hujua mambo yako yote unayoyapanga ukiwa chumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akawa anajua mambo yote yanayopangwa, akasema hivi, nendeni kule mkanikamatie Elisha mumlete hapa, alafu nije nimuulize kwa nini anakuwa anatoa taarifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukiwa na macho ya rohoni, jambo baya kabla halijakupata unaliona. Unanielewa eh? Jambo baya kabla halijakupata unaliona. Unapoishi bila kuwa na macho ya rohoni, maana unaonekana kama kipofu, ni rahisi sana kudumbukia kwenye shimo. Haleluya. Sasa wakaamua wakatengeneza jeshi likavamia ule mlima, likazunguka mlima wote. Elisha mtumishi wake Elisha akatoka nje kichi asubuhi. Alipofungua mlango akaangalia nje, akaona jeshi limejaa kwenye ule mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoona jeshi limejaa kwenye ule mlima, akarudi ndani haraka kabla hawajamuona. Akasema, Bwana wangu tumeisha. Akamwambia tumeisha. Akamwambia shida ni nini? Akasema, chungulia nje, kuna jeshi la ajabu sana limekuja kutuvamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akamwambia hivi, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope kwa yale unayoyaona. Mwambie usiogope, na mimi nakuombea usiogope, hata kama maadui wako ni wewe. Akamwambia usiogope. Huyu akamwambia tutafanyaje? Maana jeshi limezunguka hapa, wala sisi hatuna hata kambwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hivi, Bwana Mungu, ninaomba umfungue huyu macho aone walio upande wetu ni kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamfungua macho mtumishi wake Elisha. Alipoangalia Elisha, ule mtumishi wake akaona kuna jeshi kubwa la malaika lina farasi za moto limewazunguka kuliko zile farasi za mwilini. Nami ninakuamini, ninakwambia kuna farasi wamekuzunguka. Kila unapoenda kuna Farasi wa moto kwenye nyumba yako, kuna farasi wa moto kila mahala unapoenda, kuna farasi wa moto wamekuzunguka, ila shida hauoni. Nami nakuombea upate macho uone, uone walio upande wako ni wengi kuliko upande wa adui, kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakaanza kuona, yule mtumishi wa Mungu akaona macho yake yakafunguka, akaona farasi za moto, yaani wale waliowazingira wako ndani, alafu zile farasi za moto na zenyewe zimeshawazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, adui wanaonizunguka na wenyewe wamezungukwa, na wenyewe wamezungukwa. Adui wanaonizunguka na wenyewe wamezungukwa. Tokea huko, anatokea huko, unabaki katikati. Sasa ndio tabia ya Mungu, na mimi ninakuombea Mungu atengeneze hivyo kwa maadui zako, na Mungu atengeneze hivyo kwa maadui zako, awatengenezee awatengenezee ambushi waingie, watakapoingia wote wakusanye, wateketezwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitengeneza wewe unaweza ukaanza kupita ukafikiri hamna.